Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya siku 10 za maombi. Leo ikiwa ni siku ya 6 katika hizi siku 10 za maombi, tarehe 13 Januari ya mwaka 2025. Leo tutajifunza mada inayosema ufalme wako uje. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Tunalitukuza jina lako kwa ajili ya siku hizi 10 za maombi. Tunaendelea kukutukuza na kukusifu kwa namna ambavyo umeendelea kutenda maishani mwetu. Ziko shuhuda nyingi ambazo kila mmoja wetu anaweza kusema. Yako maombi mengi ambayo tulileta kwako, nawe kwa uaminifu wako umejibu. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunajikabidhi mikononi mwako tukiamini kwamba utatembea pamoja nasi hata tunapojifunza somo hili. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. Mada inasema ufalme wako uje. Fungu elekezi linatoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 17 aya 21. Neno la Mungu linasema, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Wokovu umeingia. Katika Luka sura ya 19 anajitolea kuingia katika nyumba ya Zakayo. Kisha Yesu anasema, leo wokovu umefika nyumbani humu. Aya ya 9. Yesu anapoishi nyumbani mwako, mbingu yote iko hapo. Na kabla hujauingia ufalme wa Mungu, lazima ufalme wa Mungu uingie moyoni mwako. Katika Yohana sura ya 17, Yesu hakuomba kwamba wafuasi wake waondolewe kimwili kutoka ulimwenguni, bali kwamba wasiwe wa ulimwengu. Yohana sura ya 17 ya 15 na 16. Lakini tuzoee kuishi hapa leo kama ambavyo tutaishi mbinguni. Ikiwa tunajikita kwa mambo ya ulimwengu, tutakuwa kama ulimwengu. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Mathayo sura ya 6 aya 21. Lakini kama tukijikita kwa Mungu na kwenye ufalme wake, ufalme wake utakuwa ndani yetu na karibu nasi. Nyuso za wanaume na wanawake wanaozungumza na Mungu, ambaye ulimwengu usioonekana ni halisi kwao, huonesha amani ya Mungu. Wanabeba pamoja nao angahewa la mbinguni kunjufu na la kupendeza. Medical Ministry ukurasa wa 252. Kwenye safari moja ya kiuinjilisti nchini Cuba, watoto wengi pamoja na wazazi wao walikuja kusikiliza. Nilifahamu kutoka kwa mchungaji kwamba wageni hawa wote walikuja kwa sababu ya mwanamke mmoja. Nilimuuliza ni nini alichokisema ili kuwafanya waje. Akanijibu, sio kile nilichowaambia. Na kisha akatualika tumtembelee siku iliyofuata na kuangalia. Kwa hiyo tulienda. Alikuwa na nyumba ndogo sana kama kibanda cha kutunzia vifaa. Hakukuwa na samani ndani isipokuwa vitanda viwili vya dabodeka, meza ndogo, viti viwili vidogo na jiko la kukambikia. Mapema mchana alitoka nje mbele ya nyumba yake, na kisha wakaja takribani watoto 200. Aliwaketisha chini mavumbini na kumwonesha karatasi zilizosainiwa na wazazi wao. Kisha watoto walipanga mstari na akawagawia wali wote, wakaketi chini na kula. Walipokuwa wanakula, alitueleza kwamba jirani zake wengi hawakuwa na ajira, lakini alikuwa amebarikiwa kuwa nayo. Mshahara wake usingetosha kununua vyakula vya aina mbalimbali, bali aliweza kununua mchele. Na kisha akasema, tumeitwa kuwa kama Yesu ili kuonesha jinsi ulivyo ufalme wa Mungu, kwa hiyo watu wanauhitaji. Tunapaswa kutumia mbinu ya Yesu kuwalisha na kujenga urafiki. Ikiwa ninaishi kwa ajili yangu, ninakuwaje kama Yesu?
Na ikiwa ninawapa tu watu mkate wa kimwili, unawezaje kuwasaidia? Kwa hiyo ninatumia ubwabwa ili kuwaonesha watoto upendo. Kisha ninawapa pia mkate wa kiroho. Lakini watoto mara nyingi huhamishwa mawazo yao. Ili kuhakikisha kwamba watoto wanasikiliza, lazima waende nyumbani na kama uthibitisho kwamba walizingatia, wawaambie wazazi wao kisa na wimbo waliojifunza leo. Kwa njia hii ninawafikia pia wazazi wao. Sasa kwa sababu nimekuwa nikifanya hivi kwa muda, wote wananipenda, wananiamini na wako tayari kusikiliza. Punde tu watoto walipomaliza kula, alianza kuwafundisha kuhusu Yona na kisha aliwafundisha wimbo. Baada ya hapo, walimkumbatia na kumshukuru. Niliwasikia wakisema, "Tunakupenda mama." Alikuwa na tabasamu kubwa usoni mwake. Akasema, sio hivyo tu kwamba ninajaribu kuwaonesha ufalme wa Mungu, lakini pia wananibariki na kunijaza furaha pia. Furaha yangu kubwa ni kuwaona wakija kanisani na kuomba na kumjifunza Mungu. Lakini furaha yangu kuu zaidi itakuwa ni kuwaona mbinguni. Kwa hiyo ninataka wapate mwonjo kidogo wa mbinguni sasa. Yesu anakuja hivi karibuni. Lakini kwa wewe kuwa tayari kuingia ufalme wake pale atakapokuja, lazima uwe na ufalme wake ukiishi ndani yako sasa. Lazima uombe kila siku, Bwana, naomba uje na ufalme wako ndani ya moyo wangu leo. Mungu anakuita kuufanya ufalme wake kuwa halisi leo. Kwa njia ya maombi, usomaji wa neno la Mungu na huduma ya furaha. Ishi hapa kama utakavyo kuishi mbinguni. Iruhusu mbingu ikae ndani yako. Kuwa mkono wa Mungu hapa, kama ambavyo watu wa imani walikuwa mikono yake hapo kale. Mungu anataka kuhamishia ufalme wake moyoni na nyumbani mwako leo na kila siku. Anakutaka uzoee kuishi katika uwepo wake kama raia wa mbinguni. Kila siku ialike mbingu ndani ya moyo wako na kuruhusu upendo wake umwagike kwa wengine kupitia matendo yako. Hebu tuombe pamoja. Muda wa maombi dakika 30 hadi 45. Vikundi vyote vya maombi vina njia tofauti za kuomba pamoja. Tunawahimiza kutumia dakika 30 hadi 45 zinazofuata katika maombi ya pamoja na njia yoyote ambayo Roho Mtakatifu anaongoza. Tunahimiza maombi mafupi ya wazi, sentensi 1 hadi 3. Hii inaruhusu watu wengi zaidi kuomba mara nyingi. Ifuatayo ni baadhi ya mifano ya kuomba kupitia maandiko kulingana na mada. Unaweza kuomba kupitia vifungu vingine pia na kujumuisha masomo mengine katika wakati wako wa maombi. Tazama mwongozo wa kiongozi na maombi ya maombi ya kanisa ulimwenguni kwa mawazo ya maombi. Kuomba sawasawa na neno la Mungu. Luka 17 aya 21. Ufalme wa Mungu umo ndani yetu. Ufalme wa Mungu. Bwana, tunajua ufalme wako si juu ya mamlaka au nguvu za ulimwengu. Utupe hekima ya kuelewa na kuuishi ufalme wako mtulivu katika maisha yetu leo. Tukamilishe ili tutumike, ili tufariji na kuwatia moyo watoto wako duniani. Umo ndani yetu. Baba Mungu, tunaomba utusaidie kuishi kama raia wa mbinguni kuanzia leo. Geuza macho yetu kutoka kwetu ili tuwaangalie wengine. Ni mtu gani karibu nasi anahitaji sikio la kumsikiliza hivi sasa? Nani anahitaji chakula cha ukarimu au nguo kwa ajili ya watoto wao? Nani anahitaji kusikia ushuhuda wetu kuhusu nguvu ya Yesu inayobadilisha? Zungumza na mioyo yetu na usimamishe ufalme wako katika maisha yetu leo. Mapendekezo ya maombi zaidi. Shukrani na sifa. Shukuruni kwa baraka mahususi na msifuni Mungu kwa wema wake. Kuungama. Tumia dakika chache kwa ajili ya maungamo binafsi na umshukuru Mungu kwa msamaha wake. Uongozi. Mwombe Mungu akupatie hekima kwa changamoto ya maamuzi ya sasa. Kanisa letu.
Ombea mahitaji ya kanisa katika ngazi ya majimbo na kanisa la ulimwengu. Tazama karatasi nyingine yenye mahitaji. Mahitaji ya eneo mahalia. Ombea mahitaji ya sasa ya washiriki wa kanisa, familia na majirani. Sikiliza na uitike. Tumia muda kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitikia kwa sifa na nyimbo. Mapendekezo ya nyimbo. Tawala ndani yangu. Vitabu vikubwa ni wimbo nambari 339, vitabu vidogo ni wimbo nambari 147. Yu hai, yu hai. Vitabu vikubwa ni wimbo nambari 93. Vitabu vidogo ni wimbo nambari 167. Hii ni siku ya 6 katika hizi siku 10 za maombi, Januari 13. Mada ya leo ilisema, ufalme wako uje. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Mungu atubariki sote na karibu tena.